Hamisa Mobetto bwana naye hajakaa nyuma katika swala la Diamond na Zuchu kuweza kuachana. Of course, mojawapo ya interview ambayo Hamisa ameweza kuifanya siku ya jana, ameeleza namna ambavyo amekuwa akiwatazama wadogo zake wanaotengeneza mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akiangalia namna ambavyo amekuwa akiwatambia watu mjini pasi na kujua kwamba wao pia walishapita huko. So wanachukulia ni kama sehemu za maisha na ni stage ambazo kila mtu atazipitia, so hawanaga muda wa kuzungumza sana. Na Hamisa hakuwahi kulalamika zaidi kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz. Tuliona tu hata mahusiano yao yalivyovunjika, Hamisa Mobetto hakutaka tena marumbano, yeye alikuwa akidai huduma tu za mtoto. So hichi kilichomkuta Zuchu imeonekana kuna namna kama Hamisa Mobetto ameanza kupiga vijembe hivi vya hapa na pale, kumwambia kwamba kiko wapi sasa, si ulikuwa unajifanya wewe ndiye mama la mama, tena ukiwatambia watu kwamba umeolewa, kwa kuwa umeolewa basi tena umeshamaliza kila kitu, kadhani wewe tayari ni bora kuliko wenzako wote. Akamtajia listi, walikuwa kina Zari bwana, walikuwa kina Tanasha Donna, walikuwa wakina Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi wako out kabisa, na yeye mwenyewe ambaye alikuwa akishikilia nafasi tena, yeye alipata bahati mpaka ya kuolewa, lakini mwenyewe akaona yamemshinda, sasa akaweka mikono juu na kuitaka taraka. So hii hapa ni video pamoja na habari ambayo watu wengi sana wamepata mshtuko, lakini wengine pia wamesimama na Hamisa kumuunga mkono katika hiki ambacho wamekizungumza, haswa kwa upande wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kutoweza kuwa sawa, licha ya kuwa 70% ya mashabiki wengi wanao comment na kutoa ushauri wanayahitaji mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yaendelee na si vinginevyo. So hivi ndivyo ambavyo wadau pamoja na watu mbalimbali kwenye mitandao wamekuwa wakilichukulia hili swala la Diamond na Zuchu, licha ya kuwa wengine wanadai kwamba Diamond na Zuchu bado hawajaachana, bali ni trending tu za mjini ambazo zimekuwa zikichochea. So kila kitu kinawekwa kwa mipango yake na mipangilio sahihi. Tusubiri Diamond atakapozungumza na yeye kuweka wazi kwa mashabiki kwamba ni nini mpaka hivi sasa kati yake na Zuchu kinaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.